Huo ni undindindi uliopitiliza, ni kuizalilisha siasa.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, tuko na Dudu Baya hapa, nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na namna ambavyo tuseme ni mwitikio au ni nini, sijui niiwekeje Kiswahili kizuri, namna ambavyo watu maarufu mbalimbali wanavyojitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Tumemwona Doto Magari, Mwijaku, Baba Levo, Hamisa pia Mobeto nimemuona naye kachukua fomu, lakini pia tumeona watu kama watangazaji kama Salim Kikeke kachukua fomu na watu mbalimbali. So nataka kupata take ya Dudu Baya kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba kwa nini watu maarufu wanachukua fomu, lakini pia wengine wanazungumza kwamba watu wanachukua fomu mahala ambapo hawajazaliwa na wanakuwa, yani wanachozungumzia ni kwamba ni kama hawapafahamu vizuri hilo eneo. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Brother Konki, mambo vipi?
Karibu sana Mambas 24.
Sawa. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye umeshazungumziwa sana na watu wengi kuhusiana na aidha kugombea, kwa sababu watu wanakuona kwenye siasa ukiachana na masuala ya dini. Unaonaje hiki ambacho kinaendelea kwa wasanii na watu maarufu mbalimbali kuchukua fomu hasa kwenye Chama cha Mapinduzi, yani CCM? Maoni yako ni yapi?
Mimi sioni kama ni jipya, labda kwako wewe ndio jambo jipya.
Sio tu jambo jipya, yani namna ambavyo mwemko umekuwa mkubwa sana.
Kwa maana umeniuliza swali, niache nijibu. Toka kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete watu maarufu walijitokeza kuchukua fomu. Na pia kipindi cha Magufuli watu wengi maarufu walichukua fomu. Na this time utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan watu wengi kupitia Chama cha Mapinduzi wamechukua fomu. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa Watanzania wanaoifuatilia siasa si jambo geni, si jambo jipya. Kitu ambacho tu kinakuwa kwamba unaona kabisa mtu huyu hana impact au anapelekeshwa tu na umaarufu wake, hana maadili ya kisiasa. Unajua kiongozi bora ukija upande wa siasa ni huyo aliyelelewa kwenye chama toka mdogo, kama tunavyoona akina Jokate. Tuna watu kama akina Lowassa, hayati Lowassa, rest in peace, akina Kikwete walikuwa UVCCM toka vijana mpaka wakawa wanajiita kundi lao wanajiita Boys to Men, mablaza men, Boys to Men. Wakati wa kundi la Boys to Men la Marekani linawika sana. Kwa hiyo hawa wamekuzwa na Chama cha Mapinduzi, wamelelewa na chama, kwanza wanakijua chama. Sawa, wanajua kanuni na taratibu za chama. Leo hii mimi nataka eti nigombee ubunge, naenda kugombea kupitia ACT Wazalendo wakati hata katiba yao sijui. Huo ni undindindi uliopitiliza, ni kuizalilisha siasa, ni kukurupukia kitu ambacho vyama hivi vinabidi viwe vinapitisha majina ambao hata basi ni watu wanauelewa na siasa, wamelelewa ndani ya hivyo vyama, wana maadili ya kutosha, kwa sababu unapompitisha mtu akagombea jimbo fulani udiwani au mbunge, alafu ana maadili kutoka kwenye familia kwa maana ya chama, hawezi kuwa kiongozi bora kwa wale waliompigia kura, sababu hajafundwa, hajalelewa. Hiyo ndio point yangu. Alafu pili, nyakati za uchaguzi kama hivyo wanavyochukua fomu kama ya ubunge, ubunge ni 500,000, si ndio? CCM inakusanya mapato mengi sana kupitia hizi fomu. Mengi sana. Kipindi cha Kikwete watu walijitokeza. Zile 500,000 ni hela nyingi babu. Kwa hiyo inaingia wapi? CCM. Kwa hiyo CCM wanaingiza pesa. Na hiyo pesa CCM wakati wa uchaguzi mkuu tukienda kwenye kampeni inawasaidia CCM. Wewe umeshapigwa chini kapitishwa mmoja. Lakini nyinyi mliotoa 500,000 500. Kwa mfano jimbo la, nimefuatilia jimbo la Morogoro vijijini kule kwa Babu Tale wako 15.
500,000 500.
500,000 500 wako 15. Babu Tale huko ana mtiti watu 15. Bado Morogoro si kaskazini, yani I'm not sure Morogoro kaskazini, kuna Morogoro mjini kwa Abudi hapa wako si wangapi? Vijijini Morogoro vijijini kwa Babu Tale 15. Alafu Morogoro sijui kaskazini, watu wa Morogoro watakosoa hapa. Kaskazini sijui mashariki na wenyewe kule wako 10. Ushaelewa? Wote wamechukua fomu kugombea ubunge. Hiyo 500,000 500 ni shilingi ngapi kwa watu 10? CCM inaingiza. Ushaelewa? Nikaona jimbo la wapi tena? Yaani ni mtiti, yani imeshakuwa, yani kwenye jimbo moja watu wako 15 wangapi? Kwa hiyo CCM inauza fomu na watu wanalipa.
Kwa hiyo tusubiri nani atapitishwa.
Kwa sababu si hapa unakuja kuna mchujo tena, si ndio?
Yani kwamba kwenye laki tano si ndio mnaenda sasa kwenye kura za maoni kwa wajumbe. Wajumbe wakishapitisha jina ndio linaenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan na watu wake ndio watasema jimbo la Magu fulani, jimbo la Mtama kwa kina Nape nawe fulani, jimbo la Morogoro mjini fulani. Kwa hiyo wengine wote chali. Kwa hiyo 500,000 imefanya nini? Imeenda. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo CCM ina make money, kama utakuwa loser kimpango wako sisi haituhusu. Na jambo jingine ulisema watu wana
Wanaenda kugombea mahala ambapo sio wazao.
yes. Hiyo sio issue. Kwa mfano kama wakina Wenje aligombea Nyamagana Mwanza, ni Mjaruo. Kwa hiyo mimi naweza nikawa ni Msukuma, lakini nikawa nimekaa Moshi kwa miaka mingi, nikaijua Moshi na wazawa pale wananijua. Kwa hiyo swala la sisi ukabila hatuna, kwamba unatokea wapi, ili mradi hilo eneo unalijua na umeishi hapo, umewekeza hapo. Shana, kwa sababu wazazi wetu wanahama huku na huku. Kwa hiyo mimi unaweza ukashangaa naenda kugombea jimbo la Kama, nani atanipinga? Nagombea Shinyanga, japokuwa mimi ni mzaliwa wa Magu. Kwa hiyo hata Dar es Salaam hapa naweza kugombea. Makonda aligombea jimbo la Kigamboni uchaguzi uliopita, yeye ni mzaliwa wa Dar es Salaam, si wa kule Koromije. Shanaelewa. Sasa hivi anagombea, kachukua fomu, anagombea wapi? Arusha, ni mzao wa Arusha.
Na hiyo imeleta mjadala.
Sasa ndio hiyo nakwambia Watanzania wanaoelewa, sisi hatuna udini, hatuna ukabila. Kwa hiyo popote unapopajua, unajua changamoto zake, watu wanataka watatulie nini, ndio kitu cha kwenda kuzungumza jukwani, jamani, nitatatua hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa unapoenda kugombea afu hujui kama wakina mama boda boda, daraja, kuna matatizo ya daraja, kuna nini kuna nini, wewe sio kiongozi. Kwa hiyo ni lazima ulijue eneo husika. Huyo hapa Gwajima naye kachukua fomu.
Sijaona, sijui.
Ni ukweli. Nimeambia na Gwajima amechukua fomu.
Amechukua wewe nani umeona wapi?
Nimeambia juzi. Mimi nimeambiwa tu kwamba na Gwajima jimbo la Kawe kachukua fomu.
Sijaona hizi.
Sasa Gwajima naye anatokea Koromije, kijiji cha Koromije pamoja na kina Makonda. Ni Msukuma yule. Lakini kwa nini kawa mbunge wa Kawe? Halima Mdee kawa mbunge wa Kawe kupitia Chadema. Si mara tatu si mara ngapi? Lakini si ni Mchaga wa Moshi. Shanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna ile kwamba mzawa wa hapa, ili mradi uwe Mtanzania na ubunge ujue kusoma na kuandika, kitu ambacho nakipinga mpaka leo. Ilikuwa enzi ya Nyerere, taifa halina wasomi. Nyerere alikuwa anapambana kupeleka vijana shule, taifa liwe na wasomi. Ndio maana akasema madini yasichimbwe sasa hivi mpaka taifa liwe na nini? Na wasomi. Kwa hiyo miaka ile wasomi wachache. Kwa hiyo bunge, ukijua kusoma na kuandika ni haki yako kugombea ubunge, ili mradi ujue kusoma na kuandika. Leo hii kuna watu hata kama kakomea la tano anajua kusoma na kuandika, naye ni mbunge. Hii ni dijitali, tubadilike. Bunge ni sehemu ya kutunga katiba na sheria, tunahitaji wasomi. Ushanaelewa? Na kama ikibidi kwenye katiba tuwe na mabunge mawili kama Kenya, kuna bunge la Senate na bunge la kawaida. Sasa hili la mandindindi liendelee, wa kujua kusoma na kuandika. Lakini tunapokuja kutunga sheria na katiba, mabadiliko kwenye sheria na katiba, liwepo bunge la Senate la wasomi. Tuna mawakili kibao wasomi wa sheria ili hao, na ndio maana hata Mama Samia ana dawati la wanasheria. Sio umeona? Kila mkoa wanazunguka kuwaelekeza watu mambo ya kisheria ili kupata nini? Haki zao. Kwa nini Dr. Samia kaanzisha hilo dawati la kisheria? Maana yake taifa hili wa Tanzania wengi hawajui sheria. Elimu ya sheria tulinyimwa, tuligewa siasa. Unauliza waziri mkuu wa kwanza nani? John Malecela. Waziri mkuu wa sijui wangapi? Joseph Sinde Warioba. Si hata wewe mwenyewe ulikuwa unafundishwa hivyo? Kwa hiyo tulifundishwa somo la siasa shule.
Wanafundishwa ukisikia Tanzania ilipata uhuru lini, wanakuambia Tanzania ikupata uhuru Tanganyika tano.
Yes. Shana, kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa siasa sio sheria. Na ndio maana Tanzania watu wengi hawajui nini? Hawajui sheria. Na ndio maana watu wanadhulumiwa viwanja vyao, wanadhulumiwa nyumba, mtu anabomolewa, hana pa kujitetea. Na Dr. Samia Suluhu Hassan kaliona hilo, kaanzisha dawati la kisheria na wanazunguka, tunaona kwenye vyombo vya habari.
Comment zimekuwa hivi. Kweli kama ndo hivi bunge litakuwa la Doto Magari. Ndo anazungumza mule kwa sababu tunafahamu bunge linatunga sheria. Nizungumze kidogo na wewe maoni yako, kwa sababu tumemwona mtu kama Doto Magari ambaye ni muuza magari.
Yeye kwanza anagombea jimbo la wapi?
Skino.
Kinondoni. Haya.
Kinondoni napajua vizuri. Sidhani kama
Au kachukua ushahidi?
yeye ni msindikizaji. Sina tatizo. Dr. Magari ni mdogo wangu toka mimi nalea vijana pale Kinondoni, Mkwajuni, wapi, ni dogo. Namjua vizuri, ndio tulikuwa tunatuma nenda pale kalete chips, mayai, kalete nini. Jimbo la Kawe nani yani majimbo ya Dar es Salaam. Ninavyoijua ramani ya Dar es Salaam si majimbo ya kuchezea. CCM yenyewe haina mchezo na Dar es Salaam.
Haiwezi kuweka mtu,
Haiwezi kuweka mtu dhaifu, sana mpuuzi tu. Na ndio maana jimbo la Kawe Gwajima alikuwa ni kura za maoni ni wanne huko. Furaha ndo aliongoza, lakini akaambiwa na mwenyekiti wa chama Dr. Magufuli, wewe ni mtoto wa dadangu, subiri kwanza, hili jimbo kuna Halima Mdee, tunahitaji mtu mwenye nguvu ya kumtoa Halima Mdee hapa. Kuna kipindi cha Chadema walikomba majimbo kibao ya Dar es Salaam, kitu ambacho kilikuwa aibu kwa Chama cha Mapinduzi, kipindi cha Lowassa kama unakumbuka. CCM wakahakikisha majimbo yote wanarudisha. Elewa kwenye siasa sasa, niwaambie leo watazamaji wa Bongo Touch, jimbo kama la Arusha ni jimbo la kitalii lenye kipato. CCM haiwezi kuweka mtu mzembe.
maana akasimama pale Makonda.
Yes. Nyamagana Mwanza, jimbo lenye mapato. Ilemela huku jimbo lenyewe lina mapato, airport iko kule nini, lakini Nyamagana. Jimbo la Mbeya mjini kwa Tulia Ackson, mwanzoni alikuwepo Sugu, lile ni jimbo lenye mapato kwa sababu ya boda zile Kyela na Tunduma. Sawa. Kinondoni, Dar es Salaam ni kitovu cha biashara East Africa kwenye mapato. Kwa hiyo ili ya control mapato inabidi chama kikamate majimbo yote, madiwani yote. Ndio maana ya kuongoza. Jimbo kama la Bukoba, yani kuna majimbo mwanangu, lakini haya sijui ya Morogoro vijijini kwa Babu Tale kule unacheza na sungura kule, nani ana habari kule.
12. Sawa bwana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa tunatamani kuzungumza mengi.